Fillah, ashirku billahi azza wa jalla, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, akbarul kabair, ni madhambi makubwa. Hakuna madhambi makubwa kama ushirikina. Yote yule ambaye amekuwa ni mshirikina, Allah hatomsamehe. Shirki inabatilisha matendo, shirki inabatilisha yale matendo ambayo mazuri uliyokuwa unayafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba wake, anawauliza, ala unabbiukum bi akbaril kabair, hivi nisikuambieni madhambi ambayo ni makubwa? Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba wake, masahaba wakamjibu alayhi salatu wassalam, wakasema bala ya Rasulullah, bala ya Rasulullah, bala ya Rasulullah, bala ya Rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha an-nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ma'ashara almuslimin, usikum bitaqwa Allahi azza wa jalla innahu qad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu, kwa hakika kabisa na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, ayuha nnas, kunna fi shahri Ramadan. Shahr Ramadan, Ramadan madrasatun imaniya, Ramadan madrasatu taqwa. Ndugu zangu Waislamu, tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni madrasa, ni chuo, ni shule ambayo inatufunza imani. Ramadhani ni madrasa ya uchamungu. Ijtahadtum ayuha alikhwa fi qiyam al-layl, mlijitahidi ndugu zangu Waislamu katika swala za usiku, wal adhkar, mkafanya adhkari mbalimbali, mkaleta istighfar. Ijtahadtum fi salati tarawih, mmejitahidi kuswali swali ya tarawih, wa qiraati alquran, na kusoma Quran, watahajjud wasadaqa, na mkawa mnasimama usiku mnaswali swala za tahajjud, mnatoa sadaqa ala almuhtajin, kwa wale wenye kuhitajia. Ushkuru Allah azza wa jalla ala ma hadakum min Mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya yote ambayo amekuneemesheni katika neema ambazo ni kubwa, neema nyingi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Hii Ramadhan ameileta Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kutupandisha daraja, na akatuwekea ibada mbalimbali, na akatuwekea mambo mbalimbali ya kheri, ili tuukamilishe huu mwezi, tuswali salatul Eid, tutoe takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuongoza, na ili tupate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas, leo hii tu katika siku ya Eid, tufurahi na tufurahie hii neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha. Ayuha nnas, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Yaqulu al-Mawla tabaraka wa ta'ala, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil jambi wa ibn as-sabil wama malakat aymanukum inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika hii aya ambayo imetaja alhuququl ashara, haki za watu 10. Allah akataja haki yake akasema, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe na kitu chochote. Allah akaanza na haki yake, akatuamrisha kwamba tumwabudie yeye peke yake na wala tusimshirikishe na kitu chochote, na kila jambo ambalo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima tuielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuchinja, kutoa nadhiri na kufanya ibada mbalimbali, zote hizo tuzielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiende kwa makohani wala wanajimu wala wapiga bao wala waganga wa kishirikina, bali tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ata arrafan au kahinan, mwenye kwenda kwa mganga wa kishirikina au kwa mnajimu kwa lengo la kusafisha nyota, au akaenda sehemu yoyote kwa waganga wa kishirikina, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha kwa yale anayoyasema, akaenda akataja haja zake, mganga na shida hii, mganga na shida hii, jini na shida ile, akamsadikisha yale anayoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huyu amekufuru yote ambayo yameteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, ashirku billahi azza wa jalla, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, akbarul kabair, ni madhambi makubwa. Hakuna madhambi makubwa kama ushirikina. Yote yule ambaye amekuwa ni mshirikina, Allah hatomsamehe. Shirki inabatilisha matendo, shirki inabatilisha yale matendo ambayo mazuri uliyokuwa unayafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallama anawaambia masahaba wake, anawauliza, ala unabbiukum bi akbaril kabair, hivi nisikuambieni madhambi ambayo ni makubwa? Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba wake, masahaba wakamjibu alayhi salatu wassalam, wakasema bala ya Rasulullah, tuambie ewe mtume wa Allah. Akasema alayhi salatu wassalam, al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni madhambi makubwa, ni makubwa kuliko zinaa. Kumshirikisha Allah ni madhambi makubwa kuliko kula riba. Ushirikina ni madhambi makubwa ayuha alahibba kuliko utapeli. Shirki ni madhambi ambayo ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu atakapokufa hali ya kuwa ni mshirikina, Allah subhanahu wa ta'ala hatomsamehe. Wa uququl walidain, na miongoni mwa madhambi makubwa Ni kuwaasi wazazi wawili, wa qawlu zur, na kusema uongo, wa shahadatu zur, na kushuhudia na kutoa ushahidi wa uongo, ima mahakamani au sehemu yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema wa bil walidaini ihsana, vile vile miongoni mwa haki ambazo za wajibu ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Lazima wazazi wawili uwafanyie wema, an tuhsina ilayhim fi lini alkalam, uwafanyie wema wazazi wawili, uzungumze nao maneno yaliyokuwa laini. Watibu almanzil walmalbas, na vile vile uwaweke katika makazi yaliyokuwa mazuri. Usiishi hapa mjini hali ya kuwa unaishi katika nyumba ambayo ni nzuri, unalala vyema. Na kwa nyakati hizi za mvua, mvua inanyesha, wewe unapata usingizi uliokuwa mzuri, hali ya kuwa mama yako kipenzi, hali ya kuwa baba yako kipenzi anaishi katika nyumba ambayo mvua inapokuwa inanyesha inamnyeshea moja kwa moja, hawezi kupata usingizi kwa sababu nyumba yake imeharibika. Kwa hiyo lazima wazazi uwatekelezee hii haki kwamba uwafanyie ihsan, wapate makazi mazuri, nguo nzuri, chakula. Na utakapokuwa unazungumza na wazazi usiwanyanyulie sauti, uzungumze kwa sauti ya chini, kwa kujua kwamba hawa ni wazazi wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kwamba lazima uwafanyie ihsan na uwasikilize wazazi wako. Wabidhil qurba, na vile vile kuwafanyia wema ndugu zako wa karibu, wanaume na wanawake katika ndugu zako unaozaliwa nao kwa baba mmoja, unaozaliwa nao kwa mama mmoja, unaozaliwa nao, unakutana nao kwa babu, unakutana nao kwa baba mkubwa, baba mdogo, kwa ammi, ni lazima uwafanyie ihsan. La taqta rahimahum, usikate udugu wao, bali tasiluhum, bali uwaunge, watusaiduhum ala fuqaraihim, na uwasaidie itakapokuwa wao ni mafakiri. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatufundisha kwamba utakapokuwa unataka kutoa sadaka, toa sadaka kwa ndugu, usitoe sadaka kwa mtu wa mbali. Sadaka unayotoa kwa mtu wa mbali unapata ujira mara moja, lakini sadaka unayotoa kwa ndugu yako unapata ujira mara mbili. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sadaqatu ala al-miskin, sadaka kwa maskini ambaye si ndugu yako, sadaka ni sadaka, kwamba unapata ujira wa sadaka. Wa ala dhi arrahim, na sadaka kwa mtu ambaye ni ndugu yako, sadaqatun wasila, unapata ujira wa sadaka na unapata ujira wa kuunga udugu. Kwa lazima kwa yule ambaye atakuwa na ndugu zake ambao ni maskini, basi awaunge na aishi nao kwa wema, awape maneno yaliyokuwa mazuri, lakini vile vile watakapokuwa ni maskini apate kuwasaidia. Anaendelea Al-Maula subhanahu wa ta'ala, waliyatama, vile vile mayatima, kuwafanyia ihsani mayatima, kwa sababu wao mayatima hawana mtu ambaye ataweza kuwasimamia. Baba yao tayari ashafariki, hawana mtu wa kusimamia maslahi yao, hawana mtu ambaye ataweza kusimamia matumizi yao. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha kwamba tuwafanyie wema mayatima, na akaelezea alayhi salatu wassalam kwamba mtu ambaye anawasaidia mayatima ana ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam peponi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam inda al-Bukhari, ana wa kafilul yatim, mimi pamoja na mtu ambaye anawalea mayatima, fil janna, tutakuwa peponi. Hakadha Mtume akawa ameashiria vidole vyake viwili, kidole cha shahada na kidole cha kati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaanisha kwamba yeye atakuwa pamoja na yule ambaye anawalea mayatima, anawasaidia mayatima, watakuwa karibu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wal masakin, na kuwafanyia wema maskini. Kwa wale wenye uwezo ni wajibu juu yao kuwasaidia maskini, lianna Allah azza wa jalla amara al-aghniya bimusaadatihim bima yakfihim au bima yakfi hawaijahum. Allah amewaamrisha wale wenye uwezo wawasaidie maskini, Wawasaidie kutokana na zile haja zao au yale ambayo yanawatosheleza. Huu ndio Uislamu na hii ndio amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wenye nacho wawasaidie wale ambao hawana. Anaendelea Allah subhanahu wa ta'ala, waljari dhil qurba, na vile vile kuwasaidia wale, kuwafanyia ihsan majirani ambao una udugu nao, waljari aljunub, na kuwa vile vile kuwafanyia ihsan wale majirani ambao sio ndugu zako. Allah anatuamrisha kwamba majirani zetu tuishi nao kwa wema. Haipendezi ayuha alahibba ukaishi na jirani yako hali ya kuwa huyu jirani hana amani na wewe. Haifai ayuha alahibba, jirani mara kwa mara anaishi hali ya kuwa anaiogopea shari ya nafsi yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwaambia masahaba akasema, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi haamini, wallahi haamini, wallahi haamini. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, ni nani huyu ambaye haamini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man la ya'manu jaruhu bawaiqah, hana imani yule ambaye jirani yake hana amani naye. Unaishi hali ya kuwa unamnyanyasa jirani yako kwa sababu ya uwezo uliokuwa nao, au kwa sababu ya jeuri uliyokuwa nayo, au kwa sababu ya kiburi uliyokuwa nacho. Kwa lazima kila mmoja ajitahidi aishi na jirani yake kwa maneno mazuri na kwa vitendo ambavyo ni vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea anasema, wasahibu biljamb, na vile vile ni lazima tumfanyie ihsan mtu ambaye tunaambatana naye katika safari, mtu ambaye yuko ubavuni mwako, ima ambaye unaambatana naye katika safari au mke wako. Lazima watu hawa uwafanyie wema. Mke wako umfanyie wema, na vile vile yule ambaye unasafiri naye ambaye yuko pembeni mwako lazima umfanyie wema. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabni sabili wa ma malakat aymanukum, na vile vile mtu ambaye ameharibikiwa, msafiri ambaye ameharibikiwa, ni lazima asaidiwe kwa lengo la kukamilisha safari yake na wale ambao inamiliki mikono yenu. Wa mimbabi aula, mtu ambaye unamtumikisha, umemwajiri, unamfanyisha kazi, ni lazima umfanyie ihsan katika maneno. Usimpe kazi ambayo haiwezi, mpe kazi ambayo ataiweza, na vile vile uwe ni mwenye kumsaidia kama ambavyo alivyokuwa anafanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Allah anaendelea subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisha kutekeleza hizi haki ambazo zimetajwa na nyinginezo, lakini pia hapendi kwa mu'min, hapendi kwa mtu yoyote, hampendi Allah subhanahu wa ta'ala mtu ambaye anasifika na sifa ya kiburi, mtu ambaye anasifika na sifa ya majivuno na majigambo. Kwa hiyo ayuha lahiba, leo ni siku ya Eid, ni siku ya furaha. Tufurahi kwa amani, tufurahi hali ya kuwa tunazitekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunawafanyia wema wazazi wawili na ndugu na mayatima na maskini na majirani na wake zetu na wasafiri, na vile vile wale ambao wameharibikiwa katika njia, lazima tuwafanyie ihsan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya nisaa almuslimin, enyi wanawake wa Kiislamu, enyi wanawake wa Kiislamu, hivi mnataka mwijue njia nyepesi ya kuingia peponi? Enyi wanawake wa Kiislamu, hivi mnataka mwijue njia nyepesi ya kuingia peponi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha sallat almar'atu khamsaha, atakapokuwa mwanamke ameswali swala zake tano kila siku, kila siku akaswali alfajiri, akaswali adhuhuri, akaswali alasiri, akaswali maghrib, akaswali isha, kila siku akawa anafanya hivyo. Waswamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhan.
Pindi unapokuwa unakuja mwezi wa Ramadhani, yeye mwanamke anajitahidi anaufunga, wa hafidhat farjaha, na akawa ameihifadhi tupu yake, akawa hafanyi mambo ya zinaa, akawa hamsaliti mume wake, wa ataat zawjaha, na akawa anamtii mume wake, anamsikiliza kwa yale anayoyataka, maadamu hamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Atakapokuwa mwanamke anayafanya mambo haya, atakapokufa katika hii hali, ataambiwa yaum alqiyama, udkhulil jannata fi ayi abwabin shi'ti, ataambiwa ingia peponi kwa mlango wowote ule ambao unautaka. Kwa hiyo hii ni njia nyepesi, dada zangu, mama zangu, mabiti zangu, hii ni njia nyepesi ya kuweza kuingia peponi. Utaambiwa ingia katika pepo kupitia mlango wowote ule ambao unautaka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal kafirin waj'al hadha al-balada aminan mutma'inna wa sa'ira bilad al-muslimin. Ya Allah, ya Rabbana, ewe Mola wetu, tunakuomba kwa huruma yako ya Allah, wafariji wenye dhiki, wafariji wenye maradhi, wafariji wenye shida mbalimbali ya Allah ya Karim. Ewe Mola wetu, tunakuomba uwape faraja ndugu zetu Waislamu ambao wako Palestini, wanadhulumiwa, wanateswa ya Allah na maadui zetu Mayahudi, maadui zetu na ni maadui zako ya Allah, wanawapiga, wanawanyanyasa, wanawasumbua, wanataka kuwanyang'anya ardhi yao ya Allah. Ya Allah, tunakuomba uwastiri ndugu zetu wa Palestini. Ya Allah, tunakuomba uidumishe amani ya nchi yetu. Tunakuomba ya Allah utulivu wa Tanzania. Ya Allah, tunakuomba umpe nguvu mama yetu, rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Ya Allah, tunakuomba umwepushe na mabaya na karaha na shari za aina mbalimbali. Allahumma man aradaha wa aradana bisu faashghilhu fi nafsihi waj'al tadbirahu tadmiran alayhi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ونسألك كما جمعتنا في هذا المكان أن تجمعنا في الفردوس الأعلى مع سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر. تقبل الله منا ومنكم.
Unafuatilia channel ya Al-Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi, kupitia njia ya wema waliotangulia.